Yaraseketama shakarabakata.
Yes. Ndio.
Jumapili ni Jumapili ya ibada kubwa sana, haupaswi kukosa ibada hiyo.
Hey. Ndio. Yes.
Waingereza wanasema it will be a white service.
Hey.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Ndio.
Wengine nimewaacha, nimewaacha, nimewaacha.
Ndio.
Jumapili inayokuja, vaa nguo yako nzuri, nguo nyeupe kabisa mbele za Bwana katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Ni ibada ambayo tutapita kwenye kisima cha neema, neema mbalimbali.
Hey, tayari. Tayari.
Mpe Yesu makofi mazuri, mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Amina.
Shangilie Bwana wa vita.
Yes, mama.
Haleluya!
Amina.
Lete wagonjwa, lete viwete, lete vilema, lete wenye ukoma.
Wote. Yes. Hapa. Ndio.
Bwana atakuwepo, Bwana atakuwepo, Bwana ataponya, Bwana atainua, Bwana atahuisha.
Yes. Ndio mama. Yupo. Yes. Ndio.
Mpigie, mpigie, mpigie.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uhai ambao umenipa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi niliyokuwa nayo. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunivisha nishani tatu mwaka huu. Nishani ya kwanza, nishani ya Muungano. Nishani ya pili, nishani ya utumishi wa muda mrefu. Nishani ya tatu ni nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Nafikiri nikiongelea nishani, baba yangu pale Mheshimiwa Jaji Mgeta ananielewa zaidi. Nishani zina sifa zake na nishani zina maana yake. Asante.
Hii ni mara yangu ya pili kuwa hapa. Mara yangu ya kwanza kuja mahali hapa nilikuja nikiwa ninadaiwa kodi sehemu niliyokuwa ninakaa. Na mama mwenye nyumba alikuwa anapiga simu sana. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu, mtumishi gani unatukosesha amani watu, unataka kuniua na pressure na nini? Nilikuwa nakaa Sinza hapa. Na kipindi hicho nilikuwa nadaiwa kama 798,000. Nilikuwa nimechukua mkopo wa pikipiki, mkataba umeisha kama miezi mitatu hivi mbele imepita. Wenye pikipiki wanataka waje wachukue pikipiki yao. Unaona, nikaja nikatoa wimbo unaitwa Bora Kushukuru. Ule wimbo kiukweli hapa na ndo ilikuwa sehemu yangu ya kwanza kuja kuimba kanisani. Na nilipofika hapa sijajua, yani ndio maana nasema najisikia kunyenyekea sana. Sijajua mama Mungu alimsemesha nini. Nilipofika hapa hakunipa hela, ila aliniombea. Maombi aliyokuwa ananiombea nilikuwa naona kabisa anazungumza na yule Obby wa ndani sasa, sio huyu ambaye tunamuona. Baada ya hapo nilikuja wimbo ukiwa na viewers, walikuwa wameangalia kama watu 700,000 hivi. Na nilikuwa nimetoka Clouds. Wimbo ulikuwa ndo wimbo bora wa wiki. Kwa hiyo nimefika hapa ndo ilikuwa sehemu yangu ya kwanza kuja kuhudumu. Lakini baada ya hapo mpaka sasa hivi wimbo wameangalia watu kama milioni 6 hivi. Nikienda Boomplay na sehemu zingine zote, yani watu wanafika 20,000 watu waliobarikiwa na ule wimbo. Lakini yote ninapenda tu nimshukuru mama yangu kwa maombi ya siku ile. Kiukweli mimi yalikuwa na maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Mama, ninakushukuru sana, ninakupenda sana na ninazidi kumuombea sana pia baba. Mungu azidi kuwadumishia amani.
Kijana huyu nampaka mafuta kwa jina la Bwana.
Oh, hallelujah.
Obby, utaenda mbali sana,
Hallelujah.
utaenda mataifa mengi. Umkumbuke Mungu wa mlima wa moto,
Oh, yes.
umkumbuke Mungu wa madhabahu hii, atakupeleka mataifa na mataifa.
Oh, Jesus.
La msingi, nyenyekea.
Oh, yes, Lord.
Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Kabisa.
Rasege betala koti rima karaba risoya bakatara inoraba kaseketala bakata inorase ikatala bakatara.
Jesus. Karobos. Karabos. Karabobos.
Naachia upako mpya kwa jina la Yesu. Nyimbo mpya za rohoni zikapate kibali mbele za Bwana na mbele za watu. Obby ukasikike kona zote kwa jina la Yesu Kristo hai. Utukufu wa Bwana ukulinde na neema ya Mungu isikupungukie, na umkumbuke Mungu wa mlima wa moto katika jina la Yesu. Imetendeka. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Haleluya.
Imekuwa hiyo.
Ninavyomuinua hivi ndio anavyoinuka kwa jina la Yesu.
Oh yes. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Nenda ukabarikiwe.